Nauliza nyinyi Mombasa, mnataka tubadilishe katiba kwanza ama uchumi kwanza?
Uchumi kwanza.
Nataka tubadilishe uchumi, sio? Ndio vijana wapate kazi, sio? Hebu nione wale wanasema tubadilishe uchumi kwanza, tubadilishe uchumi kwanza Mombasa hiyo.
Tubadilishe uchumi.
Jambo la pili, tunasema katika Kenya hii biashara ya kila mtu ni ya muhimu, kazi ya kila mtu ni ya muhimu, na ndio tunasema tukienda mbele tunataka kutengeneza environment ya kila biashara kuinuka.
Ishuke, mafuta.
Tunataka kuweka sheria itakayolinda biashara ya kila mtu, na tunataka kutengeneza financial system ambayo itamruhusu kila mwananchi aweze kupata mahali ya kukopa bila ya kuumizwa na watu wa Shylock na bila ya kuangaizwa na Fuliza na bila ya kupelekwa katika CRB wakose namna.
Wameniweka CRB, siwezi kulipa.
Nyinyi mnanielewa? We are saying there are many predatory lenders ambao wanaumiza wananchi wa Kenya. Mama mboga hana mahali pa kujizuia, yule wa bodaboda hana mahali pa kujizuia, huyu wa tuktuk hana mahali pa kujizuia. Ndio tunasema safari hii tunaweka pesa ya serikali katika mikopo ambayo itawasaidia hawa wangwana wadogo wadogo wapate pesa ya kuinua biashara zao.
Sawa kabisa, Ruto.
Watu wa Mombasa, tunaelewana?
Sawa prezo, sawa prezo.
Tunatembea pamoja. Hiyo ndio tunaita bottom up. Tunasema priority ya kwanza ni kuwatafutia vijana wa Mombasa na Kenya ajira.
Kweli kabisa.
Priority ya pili ni kusaidia kila mfanyibiashara, hata awe na biashara yake ndogo, namna ya kufanya biashara yake bila ya kupigwa na jua, bila ya kuhangaishwa na mvua, bila ya kusukumwa na Shylock, bila ya kuwekwa kwa CRB na watu wa Fuliza, wawe na mahali ya kufanya hiyo biashara kwa njia ya heshima. Tunaelewana jameni wa Mombasa? Ndio tunasema bottom up. Mimi nauliza nyinyi watu wa Mombasa, tutatembea pamoja katika hiyo safari? Na tumesema safari hii, mimi nilikuwa Jubilee, kina Aisha hawa walikuwa ODM, kina Sarai hawa walikuwa Wiper. Leo tumekongamana mahali pamoja na tumesema tunaunda chama ambayo msingi wake itakuwa ni masuala na mahitaji ya mwananchi wa kawaida, chama ya Hustler Nation ambayo tunasema ni UDA, kazi ni kazi. Watu wa Mombasa na wauliza, tutaungana pamoja katika chama ya Hustler Nation ya UDA? Tutaungana pamoja? Hebu nione wale wanasema tutaungana pamoja katika chama ya UDA. Nikisema harambee, tunasema UDA. Harambee! Harambee! UDA! Kazi ni kazi. UDA! UDA! Hebu nione tena wale wanasema tutaungana pamoja katika chama ya Hustler Nation. Hey! Mimi nawauliza ndugu zangu watu wa Mombasa, hiyo safari tunataka tutembee pamoja, na mimi nasema hivyo sio kwa kubahatisha. Mimi ni naibu wa rais wa Jamhuri ya Kenya saa hizi. I know what I am saying and I know what works and I know what does not work. Tunaelewana my friends? Mimi hapa nilisaidia Raila Odinga 2007 nikamfanyia campaign mpaka akakuwa prime minister wa Kenya. Ni kweli si kweli? Mimi nimeshughulika na mambo ya Uhuru Kenyatta rafiki yangu mpaka amekuwa rais. Ni kweli si kweli? Leo nimesema nitashughulika na mama mboga na huyu mwenye hana kazi na huyu wa bodaboda mpaka wawe na mali kama Wakenya wengine. Kwani kuna makosa? Kuna makosa? Kuna mahali ilikuwa imeandikwa William Ruto atawafanyia kazi wale peke yao? Wakome na sisi bana, wache mchezo, wakwende bana. Safari hii nafanya na hawa. Kuna makosa nikifanya na nyinyi jameni?
Hakuna kabisa, hakuna.
Tutashirikiana pamoja.
Tuko pamoja.
Hii serikali tutaunda pamoja, tutaunda pamoja. Alafu ananiambia ya kwamba ati oh, hiyo kazi yote unasema bwana Deputy President haiwezekani. Mimi nataka niwaambie, mimi hapa Ndio nimesaidia Uhuru Kenyatta tukajenga reli, tukasaidia Uhuru Kenyatta tukajenga barabara, tukaunganisha stima, tukafanya hiyo kazi yote. Nyinyi mnataka kuniambia kazi ya kutafutia hawa vijana mpaka wapate kazi ama mama mboga apate pesa ya kufanya biashara ni ngumu kuliko kujenga reli?
Ni rahisi zaidi.
Ah, watu waje mchezo bana. Sisi wote kama Wakenya tusikubali kugawanywa mambo ya ukabila, tusikubali kuwekewa chuki, tusikubali kugawanywa kwa mirengo. Mimi nawaulizeni kwa pamoja, tukiungana inawezekana tubadilishe Kenya hii yetu. Vijana wetu, watoto wetu ambao wako nyumbani hawana ajira wapate ajira.